Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kama jinsi ambavyo umeweza kushuhudia kwenye video niliyokuonesha hapo awali, hichi ndo kituko kilichotokea leo kwenye viwanja vya Gymkhana pale jijini Dar es Salaam mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuweza kuchukua uwanja ule wa Boko Veterani ambao ndo tumezoea. Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club wamekuwa wakitrain ama kufanya mazoezi katika uwanja huo wa Boko Veterani. Kwa hiyo leo Taifa Stars asubuhi walikuwa na session katika viwanja vya Boko Veterani, hivyo ikailazimu Simba kuweza kutoka na kutofanya training session ya asubuhi na kuweza kwenda kutafuta kiwanja kingine. Na hapo kwenye kutafuta uwanja mwingine, uwanja wa Gymkhana sasa ulikuwa umeshakuwa occupied ama unatumika na wapinzani wao wakuu Dar es Salaam Young Africans katika kujiandaa na program zao mbalimbali, hasa mchezo wa ligi kuu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zesco United ambayo unatarajiwa kupigwa wiki ijayo kule Ndola nchini Zambia. Kwa hiyo ndo kituko ambacho kimetokea leo asubuhi na Simba iliwabidi sasa wasubiri Yanga wamalize training session ile asubuhi ili nao waweze kufanya mazoezi, kwa sababu so far Yanga walikuwa wameshawahi mapema kwenye viwanja hivyo vya Gymkhana. Kwa hiyo Simba walikuwa hawana namna, kama ulivyoona kwenye video, Simba wamefika muda ambao wamekuta Yanga wameshaanza kutrain, na wakati basi la Simba likipaki, Yanga kama unavyowaona walikuwa wakitrain. Kwa hiyo hichi ndo kituko ambacho kimetokea leo katika maeneo ya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Sasa sijui nini kiliendelea baada ya pale, kwa sababu changamoto ya kutokuwa na viwanja vya mazoezi ndo kama hii ambayo mara zote watu wamekuwa wakizungumza. Ni vema kila timu ikawa na uwanja wake wa mazoezi na ikibidi uwanja wake wa mechi, ili kuepuka migogoro ambayo kama hii isiyokuwa lazima. Tukizungumza leo, uwanja wa Uhuru ulikuwa umefungwa kwa ajili ya ile festival ambayo inatarajiwa kuzinduliwa kesho nadhani. Kwa hiyo uwanja wa Uhuru ulikuwa umefungwa na uruhusiwi kufanya mazoezi pale. Na uwanja wa Gymkhana ndo huo ambao Dar es Salaam Young Africans wanautumia. Boko Veterani wakautumia Taifa Stars kwenye kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Sudan. Kwa hiyo mwalimu akaona lazima waende kwenye viwanja vya Gymkhana, na hapo ndo kama ulivyoona migongano ikatokea kati yao na Dar es Salaam Young Africans ambao wao walikuwa wameshawahi mapema kwa ajili ya kuutumia uwanja huo kama ambavyo program yao ilikuwa imeelekeza, au sio? Hii ndo nimeona habari nikusogezee kutokana na kitu kilichotokea leo asubuhi mapema kabisa kwenye training session za vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania. Lakini Simba so far uwanja wake wa Bunju umepiga hatua na tunataraji hivi karibuni wataondokana na kero ndogo ndogo kama hizi za kuweza kugongana na mazoezi ya timu nyingine kwenye program ya mwalimu wao Patrick Aussems. Kwa hiyo ni vema klabu nyingine zote zikawa zina mipango na mikakati kama hii ya kuweza kuboresha miundombinu yao na kuweza kuanza kutumia eneo hilo, au sio? Tumeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikijiandaa tu na mchezo leo na uwanja wa Uhuru ulivyokuwa umefungwa, na wao walikuwa na training session ya viwanja vya mazoezi, alafu baadaye ndo angekuja kuwa na training session kwenye uwanja wa Taifa. Na kama ilivyofanyika, walivyomaliza uwanja wa Boko Veterani kufanya mazoezi timu ya taifa ya Tanzania wakaenda kwenye uwanja wa Taifa sasa kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi ya ile kimbinu kwa ajili ya siku ya mechi. Kwa hiyo kama unavyoona sasa kwenye hii video tena nimeona nikurudishie mara ya pili. Hapo unaona lile basi lekundu la Simba ndo limefika sasa, lina rudi reverse, linapaki kinyume nyume. Wakati huo Wayanga wakiendelea kutrain kama unavyoona, na wameshapanga vitu kila kitu, na inaonekana wameshakolea kwenye mazoezi tangu mapema. Na Simba sasa basi lao ndio limeweza kuwasili, wakiweza kuja kupaki hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea leo asubuhi, Wakati timu ya taifa ya Tanzania ilipochukua uwanja ambao Simba imezoea kuutumia, uwanja wa Boko Veterani. Kwa hiyo baada ya Taifa Stars kuifanya hivyo, hatimaye Simba ikakosa sasa sehemu ya kuweza kufanya mazoezi na hatimaye ikaelekea kutafuta sehemu nyingine ambazo sehemu hiyo sasa wakakutana na wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans wakiweza kufanya mazoezi sehemu hiyo. Nimekuonesha hii video pia maksudi kwa sababu juzi Kagera Sugar walipokuwa jijini Mwanza waliweza kuenda kufika sehemu ambayo Alliance walikuwa wakifanya mazoezi na zilitokea fujo kubwa sana, na Kagera Sugar waliweza kupigwa sana na gari liliharibiwa, kocha alijeruhiwa na baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo vitu kama hivi hasa kwa Simba na Yanga si vizuri, japo leo hakijatokea vurugu, lakini si vizuri sana kukawa na migongano ya timu kama hivi, ili kuepusha migogoro isiyokuwa ya lazima, au sio? Sasa niachie komenti yako hapo, wewe sijui unadhani unafikiriaje kutokana na taarifa kama hizi, au sio? Wewe ungekuwa ni mmoja wa washabiki ama mmoja ya wana viongozi ambao walikuwepo katika timu hizi mbili, ungechukuliaje scenario kama hii, au sio? Yes, niachie comment hapo. Mimi sina la ziada. Jina langu ni Azar Ali. Hii ni Azarsports. Muchas gracias.